Down low. Body lako linaita na hizo chuchu saa sita, tuchelaze kama gita, basi shuka shuka down low.
The man them not them a can't match me. Fire them walk up can't get enough of me. Drop it on my face. Why you stepping at this thing? Everything I
Body lako linaita chuchu saa sita, tuchelaze kama gita, down low. Mpaka chini, gonga mpaka chini, mpaka chini, down low.
Mama shigidi nakufa hoi wikidi ay mama shigidi fire moto liquidi tetema, oh mama tetema tipo tipo tetema.
Oh, mama tete.
Tetema, mama tetema, shuka chini tetema, mama tetema, tetema, mama tetema, tipo tetema, mama tetema, tetema, mama tetema, shuka chini tetema, mama tetema, tetema, yani kama vile jenereta, kama mwizi kakupiga ngeta.
Sema ndizi. Sema ndizi. Sema ndizi.
Nenda ufike salama. Kwaheri mwalimu. Jezi kaka kushauri. Nenda baba, nenda baba. Kaendeleze shughuli ya kujenga taifa. Uliyofunza ni mengi, kweli tunaendeleza. Kwaheri mwalimu wetu, Mungu akupe uzima. Tamati tumefikia, karamu twaweka chini.
Mkuu wetu kipenzi, mkuu umeondoka, tumepatwa na simanzi, moyoni tunaumia. Lumbika tunakuaga, karibu tena Kyandege, pamoja tulishikana kupeleka gurudumu na vyema kuongozana kwa busara na nidhamu, wala hatukuachana ikawa chanzo cha sumu. Lumbika tunakuaga, karibu tena Kyandege, twapongeza uongozi kwa yote uliyotenda, na wako usimamizi wala tuliupenda. Akuhifadhi Mwenyezi kila utakapokwenda. Lumbika tunakuaga, karibu tena Kyandege, utani tulizoea kutaniana kazini, bashasha ilitawala wote tuwapo ofisini, hakuna alochukia uwepo wako shuleni. Lumbika tunakuaga, karibu tena Kyandege, makosa hujitokeza, mwanadamu si kamili, iwapo tuliku Elimu ni bahari, naye mwenzie akajibu, elimu haina mwisho. Sasa twaondoka, machozi yadondoka, imetubidi tuondoke, imepangwa na wizara. Walimu wetu waenda, na sasa twaondoka, twaomba mwendeleze gurudumu la elimu. Sasa twaondoka, machozi yadondoka, imetubidi tuondoke, imepangwa na wizara.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna muda fulani nilikuwa namwambia mwalimu mkuu hapa kwamba sasa naenda kuongea nini, kwa sababu nilikuwa najiona niko tupu kabisa, sijui niwaambie nini. Ndugu zangu, ngoja tu niende haraka haraka kwa sababu ya muda kwanza, lakini sio kama navimisi, kwa sababu nilikuwa naongea na mwalimu mhusika wa fani hii huko kwetu, anasema na penyewe vipo. Sasa nadhani kutakuwa na ushindani mzuri mwalimu Konani, mimi nadhani kwamba tunaweza kufanya mambo mengine makubwa kuliko haya. Kwa hiyo nadhani mkija Nyangalanga mtayakuta.
Watatosha.
Kwa sababu mimi sasa kule nitakuwa na wazidi na ya hapa nitakuwa na yaibaiba kidogo na ya kula myajui nyie. Kwa hiyo nitakuwa na wazidi. Niwashukuru sana wanafunzi kwa uchangamfu. Na wafahamu sana Kyandege ni wachangamfu sana. Mnanifurahisha. Sikutegemea kwamba labda ningetenda hili kwa muda huu wote ambao nilikaa hapa. Nilijua ni kitu cha kawaida. Kwa ndugu mwalimu mkuu unayeingia, naomba wewe pamoja na staff yako na uongozi mzima wa shule pamoja na kamati ya shule mpokee shukrani zangu za dhati kwa hili tendo jema mlilolifanya. Kwangu ni historia, sitalisahau. Najua mapenzi mliokuwa nayo na mimi. Nishukuru sana vikundi vya burudani vyote. Niliingia hapa mwaka 1989 nikiwa na miaka 24. Kipindi hicho natoka JKT. Lakini hali tuliyoikuta Kyandege kipindi kile sio hii. Mazingira ya shule yalikuwa yanatisha. Mtu ungeweza kukimbia shule. Nakumbuka Mwalimu Alex, mfahamu Alex Nagabona, wakati amekuja kuanza kazi ilikuwa ni kiangazi. Alipofika hapo barabarani akaona shule ilivyokuwa, vijumba kama vile vya kwezi bwana ambavyo wale wanahitaji wale wavuvi wanaishi, ndio yako madarasa ya hapa.
Akataka ageuze kipindi hicho, bahati mbaya gari hazikuwepo kama sasa hivi. Nadhani angepata gari angeishia. Kwa hiyo kuna maendeleo ambayo yamefanyika ndugu zangu wazazi, na hii ni kwa sababu ya ushirikiano wenu na shule. Mlituelewa, tukawaelewa, tukaenda vizuri. Hilo ndilo linalotakiwa. Mimi nilipokuwa hapa kwa muda wote, kwa kweli wazazi, nilikuwa mkali. Nilikuwa mkali katika hali fulani, lakini nia yetu ilikuwa ni njema, tufike tunakokwenda. Saa nyingine ilikuwa inabidi tutumie ukali angalau tuvuke tuende katika sura kama hiyo. Ndio maana nasema tu mtusamehe pale tulipokosea, au mnisamehe nilipokosea kama mwalimu, lakini nia ilikuwa ni njema kabisa, tutoke hapa kwenda sehemu nyingine. Staff yangu ya Kyandege sitawasahau. Hata haya mnayoyafanya hapa sikuyategemea. Mimi siku ile tunapata barua pale, kwanza nilinyamaza, sikutaka kuwaambia. Nikasema sawa walimu, niwaambie nini? Kwa sababu ilikuwa tarehe 16 nimeitwa na mratibu kwamba njoo kuna mzigo wako hapa. Sasa nikasema mzigo gani? Mbona sijatuma, sina biashara kwamba nimetuma mzigo fulani. Kufika pale ananiambia kwamba nimepata barua ya uhamisho kwenda Nyang'anaga shule ya msingi. Kwanza sikuamini. Kwa muda ambao mimi nimeshaishi hapa nikajua kwamba maisha yangu yote yatakuwa ya Kyandege. Kwa hiyo nikawa najua tu kwamba mimi mzigo gani sasa kwanza. Siku naenda kumsalimia mwalimu Ringo pale, nilikuwa na hiyo barua. Hata walimu tumeenda nao wote siku ya mnada sikutaka kuwaambia. Nashindwa niwaite niwaambie je hao walimu ambao tumezoeana nao namna hii. Kwa hiyo nilikaa kimya siku hiyo. Alhamisi ikabidi nimwambie mwalimu James ambaye nilikuwa nimemteua kama msimamizi wa kituo kipindi hicho. Asa kuna hili limejitokeza. Kwa hiyo mimi nadhani hata wakati tunasikitika pale staff, mwalimu James alikuwa na siri moyoni. Hatukutaka kuitoa. Lakini hali halisi ndio hiyo ndugu zangu wazazi ilivyokuwa. Niwashukuru tu walimu wa staff hii kwamba tumekuwa na ushirikiano mzuri. Na naomba mwenyekiti wa kamati ya shule uwashikilie sana watu pamoja na mwenyekiti wa serikali ya kijiji.